Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi qad akhraja nataij alfikri liarbabi alhija wa hatta anhum min samai alaqil kulla hijabin min sahabi aljahl. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi yub'athun, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja na si mwingine bali mtume wetu Muhammad. Tumekutana tena katika kituo chetu cha Abu Jadawi Islamic Dua Center, na kama inavyoeleweka, tunapokutana, lengo la kukutana ni kushirikiana kwa pamoja katika kumwomba Mwenyezi Mungu. Na kama kutakuwepo mengine, basi hayo yatakuwa ni katika yale yanayofuata au yale yanayonasibiana na huko kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini lengo kuu la sisi kukutana ni kumwomba Mwenyezi Mungu atutatulie changamoto zetu ambazo zimekuwa zikituzunguka katika maisha haya tunayoyaishi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, kabla ya kwenda kwenye kumwomba Mwenyezi Mungu, tuna utaratibu wetu wa kuanza kuseminishana kwanza kuhusu kumjua Mwenyezi Mungu au kuzijua sifa za Mwenyezi Mungu. Wale waliokuwepo wanakumbuka tulianzia wapi na tutaishia wapi, lakini hawajui leo tutaanzia wapi. Kwa hivyo katika darasa letu la leo, katika kuzielezea sifa za Mwenyezi Mungu, ambapo litakuwa ni darasa la tatu kwa wale wanaotufuatilia kupitia katika runinga hii. Leo tumekusudia kuzungumzia sifa moja katika zile sifa tano ambazo ni sifa zinazokanusha kinyume chake. Mtakumbuka tulisema Mwenyezi Mungu anazo sifa tano ambazo hizo sifa tano zikitajwa zinaonyesha kukanusha kinyume chake. Kwa hivyo katika hizo sifa tano leo tutakwenda kuanza kuzungumzia sifatul qidami. Tutazungumzia sifa za uasili wa Mwenyezi Mungu Au utangu wa Mwenyezi Mungu au uzamani wa Mwenyezi Mungu. Lakini kama tutapata nafasi tutakwenda kuzungumzia pia dalili zinazothibitisha kuhusu sifa hii ya utangu, sifa ya uzamani, sifa ya uasili wa Mwenyezi Mungu. Tulisema moja katika sifa zinazokanusha kinyume chake ni tano. Kwa sifa ya kwanza katika hizo tano ni alqidamu, utangu. Mwenyezi Mungu anayo sifa ya utangu. Sifa ya utangu maana yake ni nini? Na hicho ndicho tunachohitaji kukijua katika hii siku ya leo. Tunaposema Mwenyezi Mungu ana sifa ya utangu, maana yake ni nini? Huwa adamu iftitahi lwujudi, maana yake ni kutokuwa na mwanzo wa kuwepo. Tunaposema Mwenyezi Mungu ni mtangu, maana yake Mwenyezi Mungu hana mwanzo wa kuwepo kwake. Wa biibaratin ukhra, lakini tunakuelezea kuhusu neno hili alqidami kwa kutumia maneno mengine. Tunaposema qidam, utangu, maana yake ni nini? Huwa adamu awaliyati lwujudi, maana yake ni kukosekana mwanzo wa kuwepo kwake. Tulishasema katika darasa za nyuma kwamba zipo sifa za Mwenyezi Mungu ambazo zinakanusha kinyume chake, na hii sifa ya utangu ni sifa ambayo ukiichunguza kwa umakini utagundua kuwa inakanusha kinyume chake. Tukisema Mwenyezi Mungu ni mtangu, maana yake hakuna mwanzo wa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo asije akatokea mtu anasema Mwenyezi Mungu alianzaga kuwepo labda ilikuwa ni tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, sehemu fulani. Tarehe, wiki, mwezi, mwaka, sehemu fulani, hivi vyote kwa ujumla wake ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukisema Mwenyezi Mungu alikuwepo tarehe fulani, aidha Mwenyezi Mungu alikuwagepo, alianza kuwepo wiki fulani, au tukisema Mwenyezi Mungu alianza kuwepo mwezi fulani, au tukisema Mwenyezi Mungu alianza kuwepo mwaka fulani, maana yake tutakuwa tumejalia kuwa mwaka ulimtangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuwepo. Na jambo hili ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana mmoja katika sifa zake Akasifiwa kwa sifa hii ya alqidam kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mtangu, kwa maana ya kwamba la awwal liwujudihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mwanzo wa kuwepo kwake. Kwa hiyo hatusemi alianza tarehe fulani. Tukisema alianza tarehe fulani kuwepo, itamaanisha kuwa tarehe ndiyo iliyomuumba Mwenyezi Mungu, sababu imemtangulia yeye, halafu yeye kaja baada yake. Tukisema Mwenyezi Mungu alianza kuwepo wiki fulani, mwezi fulani, tutakuwa tumemaanisha kwamba Mwenyezi Mungu aliumbwa na huo mwezi, sababu mwezi ndo umemtangulia yeye, yeye kaja nyuma ya mwezi. Hali kadhalika tukisema Mwenyezi Mungu alianza kuwepo mwaka fulani, hii itamaanisha kuwa mwaka ndiyo muumbaji aliyemuumba Mwenyezi Mungu, na hili ni muhali. Kwa hiyo mwaka hauna sifa ya utangu, wala mwezi hauna sifa ya utangu, wala wiki haina sifa ya utangu, wala tarehe haina sifa ya utangu, bali mwenye sifa hii ya utangu, yani sifa ya uwepo wa asili toka nitoke, mwenye sifa hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lau kana alwujudu lilahi awwal, lau kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kungelikuwa na mwanzo, lau kuwepo kwa Mwenyezi Mungu kungelikuwa na mwanzo, lau tuseme kwamba Mwenyezi Mungu alianza kuwepo tarehe fulani au alianza kuwepo wiki fulani au alianza kuwepo mwezi fulani, mwaka fulani, lau tukisema hivyo, lahtaja ila muhdithin, basi huyu Mwenyezi Mungu na yeye angekuwa bado anahitajia muumbaji mwingine. Wa muhdithuhum yahtaju ila muhdithin, na muumbaji wake mwingine naye pia angehitajia muumbaji mwingine. Wa hakadha, na ingeendelea hivyo hivyo mpaka sehemu ambayo haina ukomo. Imma an yatasalsala ila ghairi nihaya, imma kauli kama hii ingefuruliza moja kwa moja bila ya kuwepo na ukomo. Wa imma an yarjia ila al-awwal, na imma kauli hii ingerejea kwenye ile kauli ya kwanza. Wa kullu min ad-dawri watasalsul mustahil, na yote haya ya kwamba Mwenyezi Mungu ana mwanzo, kwamba Mungu alianzaga siku fulani, aliyemleta Mungu ni Mungu fulani, na huyo Mungu aliyemleta Mungu na yeye aliletwa na Mungu mwingine fulani. Yote haya au mizunguko yote hii na muendelezo wote huu ni mustahil, ni jambo ambalo haliwezekani kusifiwa kwalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunarudi kusema kwamba moja katika sifa za Mwenyezi Mungu ni alqidam, ni utangu. Mwenyezi Mungu amevitangulia vitu vyote hapa ulimwenguni kuwepo. Ama istihalati dauri, Ama kule kutokuwezekana mzunguko, ni kwa sababu gani tunasema haiwezekani uwepo mzunguko? Falima yatarattabu alayhi min at-tanaqubi, hii ni kwa sababu ya yale yatakayofuatia hapo kwenye huo mzunguko, nayo si mengine ni ule mgongano wa tahafuti na kupoteza utaratibu wa kihoja au utaratibu wa kimantiki. Kimantiki au tuseme kiakili. Kiakili tukisema sasa hivi ni mchana na sasa hivi ni usiku, akili inakataa. Yani haiwezekani sasa hivi iwe ni mchana na sasa hivi hivi tunavyozungumza sasa hivi, yani hii sasa hivi iwe ni mchana na sasa hivi iwe ni usiku kwa wakati mmoja. Akili inakataa. Ni kama vile tuseme Zaidun aujada Amran, Zaidi alimuumba Amru, wa Amrun aujada Zaidan, na Amr alimuumba Zaidi. Fa Zaidun sabiqun fil wujudi ala Amri, kwa hiyo Zaidi katangulia kuwepo kabla ya Amri, liannahu aujadahu, kwa sababu Zaidi ndiye aliyemuumba Amru. Wa masbuqun liannahu mujadun lahu, na Zaidi ni mwenye kutanguliwa na Amru kwa sababu Zaidi aliletwa na Amru. Wa hakadha Amru, na vile vile tuseme kwa Amru kwamba Amrun sabiqun, Amri ndiye aliyetangulia, liannahu mujidun, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba. Wa masbuqu, na huyu huyu aliyetangulia alitanguliwa, liannahu mujadu, kwa sababu yeye aliumbwa. Mazungumzo kama haya ni mazungumzo ambayo akili inayakataa. Wa shay'un alwahid la yakunu sabiqan wa masbuqa, na kitu kimoja hakiwezi kikawa hicho kitu ni chenye kutangulia kuwepo, halafu hicho hicho ambacho kimetangulia kuwepo kikawa ni chenye kutanguliwa kuwepo kwa wakati mmoja. Kwamba sasa hivi ni mchana na sasa hivi hivi tunavyozungumza hapa ni usiku. Haiwezekani mchana na usiku viwepo kwa wakati mmoja. Katika hivi vitu viwili lazima kianze kimoja halafu kifuatie kingine baadaye. Kwa hiyo tunaposema sasa hivi ni mchana, mchana kikawaida huwa una masaa 12. Kwa hiyo mchana utaendelea kuwepo mpaka yale masaa 12 yaishe. Yatakapomalizika yale masaa 12 ndio utaingia usiku. Nao usiku utaendelea kuwepo kwa muda wa masaa 12. Yatakapomalizika yale masaa 12 ndio utaingia mchana. Kwa hiyo haiwezekani iwe ni mchana usiku kwa wakati mmoja, yani huo wakati uwe ni mchana na huo huo wakati uwe ni usiku, na wala haiwezekani iwe ni usiku mchana.
Sasa hivi tuko kwenye usiku, na hivi tulivyo kwenye usiku tuko kwenye mchana. Akili inakataa kuhusu jambo hilo. Shay'un alwahid la yakunu sabiqan wa masbuqan fi anin wahidin, kitu kimoja hakiwezi kikawa ni chenye kutangulia na kikawa ni chenye kutanguliwa kwa wakati mmoja. Lazima kiwepo kilichotangulia, lakini pia baada ya kuwepo kile kilichotangulia, kile kilichotangulia ndicho kitafuatiwa na kilichotanguliwa. Kwa nini tunasema haiwezekani kitu kimoja kuwepo kwa kitu kimoja kikawepo kikawa ni chenye kutangulia na kikawa ni chenye kutanguliwa? Li'annahu tanaqudun mustahilun, kwa sababu huo ni mpingano ambao hauwezekaniki. Fa idhan ad-dawr mustahil. Kwa hivyo tunarudi kukazia pale tulipoanzia kwamba mzunguko wa miungu hauwezekaniki. Haiwezekani kwamba alikuja Mungu baada ya kuwa kaumbwa na Mungu, na yule Mungu aliyemuumba huyu Mungu naye aliumbwa na Mungu mwingine, na yule Mungu mwingine naye aliumbwa na mwingine, na yule mwingine akaumbwa na mwingine, na mwingine akaumbwa na mwingine. Huu mzunguko au huu mfululizo katika sifa za Mwenyezi Mungu hauwezekani. Kwa hiyo tunazidi kusisitiza kwamba sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu ni al-qidam. Mwenyezi Mungu anasifika kwa sifa ya utangu, yani amekuwepo yeye bila ya kuumbwa na Mungu mwingine. Yeye namna alivyo ni yeye peke yake, kabla yake hakuna Mungu aliyemtangulia. Watasalsul mustahil, tunaendelea kusisitiza kwamba na mfululizo wa miungu ni jambo ambalo haliwezekani. Lima yatarattabu alayhi min ijtimai mutanaqidain, kwa sababu mfululizo huwa unafuatiwa na kugongana kwa vitu viwili vyenye kupingana au kukutana kwa vitu viwili vyenye kupingana. Li'annahu law faradna anna hadha al'alam mutawaqqifun ala alladhi qablahu, kwa sababu lau tungelidhani kwamba ulimwengu huu unategemea ulimwengu ambao uliokuwepo kabla yake, yani tukasema huu ulimwengu mpaka unakuwa ni ulimwengu, kabla yake ulikuwepo ulimwengu mwingine. Walladhi qablahu mutawaqifu ala alladhi qablahu, na ule wa kabla yake ulikuwa unategemea ulimwengu mwingine. Ila ghairi nihaya. Lau tungelisema hivi na usemi huu ukawa ni usemi usiokuwa na ukomo, kwamba kulikuwa na ulimwengu na ulimwengu huo ulitanguliwa na ulimwengu, na ule ulimwengu uliokuwepo nao vile vile ulitanguliwa na ulimwengu katika muda uliopita. Fataqulu inna kulla hadithi min hadhihi alhawadithi adamuhu sabiqun alayhi, utajikuta unasema hivyo kwamba kila kilichotokea miongoni mwa vile vilivyotokea katika viumbe, adamuhu sabiqun alayhi, kilitanguliwa na kutokuwepo. Kila kilichotokea miongoni mwa viumbe Kilitanguliwa na sifa ya kutokuwepo. Utajikuta unasema hivyo. Fa i'damu hadhihi alhawadithi jami'uha qadimatun azaliya. Kwa hiyo kutokuwepo kwa hivi viumbe vyote kwa ujumla wake kuna hali ya uzamani wa tangu na tangu. Kutokuwepo kwangu mimi mpaka nimekuwepo, tukisema tuirudishe historia nyuma, maana yake ni kwamba kule kutokuwepo kwangu au kutokuwepo kwako wewe kumetanguliwa na utangu wa zamani na zamani. Mimi niseme ni mtoto wa fulani, na huyo fulani naye ni mtoto wa fulani, na huyo fulani kabla hajawa fulani alipatikana kutoka kwa fulani, na huyo fulani naye ni mtoto wa fulani, na fulani ni mtoto wa fulani. Kwa hiyo itakuwa ni mzunguruko unaoendelea moja kwa moja mpaka kufika kwa nani? Kwa mzee Adamu alayhi salatu wassalam. Baada ya kuwa mtu kafika kwa mzee Adamu alayhi salatu wassalam, usiulize swali kwamba hasa mzee Adamu yeye baba yake ni nani? Si mnanielewa vizuri? Usiulize swali mimi ni Muhidini, baba yangu ni Idrisa, babake na Idrisa ni Zaidi, babake na Zaidi ni Maruzuku, babake na Maruzuku ni Hamisi, babake na Hamisi ni Mirambo, babake na Mirambo ni Kapona Bupile, halafu babake na Kapona Bupile ni Buyera, babake na Buyera ni nani? Na yeye anamjua baba yake kule. Sinaeleweka vizuri? Na huyo baba yake na huyo baba yake na Buyera ni nani? Anamjua baba yake. Kwa hiyo huu mrorongo utakwenda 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 utakwenda, mwisho utafika kwa nani? Kwa Adamu na Hawa. Haya, babake na Adamu ni nani? Yupo? Baba yake na Hawa ni nani? Jawabu ni kwamba Adamu hana baba. Baba yake na Hawa ni nani? Hawa hana baba. Sasa kama Adamu hana baba, Hawa hana baba, wametoka wapi? Walikuja, yaani walijileta wao wenyewe, wakatokea. Akili inakataa kama ambavyo ilivyokataa jana tulipozungumzia swala la turubali hili. Tukisema hili turubali hapa lilijileta hili turubali, na baada ya kujileta likajitandika. Baada ya kujitandika, si tukafika tu na kukaa. Akili inakataa kuwa hili turubali halikujileta, halikujitandika. Sasa kama akili inakataa kuwa turubali halikujileta na halikujitandika, basi turubali litakuwa limeletwa na nani? Bila shaka turubali litakuwa limeletwa na mtu. Tukisema hili banda ambalo sisi sasa hivi tumo lilijijenga, hili banda bana lilijijenga, likawa limejiezeka, likawa limejifunga, limejifungia hizi taa za umeme, na huu umeme umejiwasha tu wenyewe. Tukisema hivi vile vile akili inakataa kukubali kwamba hili jengo lilijijenga.
Na kwa muda ambao akili inakataa kwamba hili jengo halikujijenga, basi ni akili hiyo hiyo itakayotoa majibu kwamba hili jengo bila shaka yupo aliyelijenga. Hili jengo bila shaka, huu umeme unaowaka hapa, yupo fundi ambaye alitengeneza ikawa ni sababu ya huu umeme kuwaka. Sasa hatuwezi kujinasibu kwamba sisi tulikuwagepo, sisi tulianza kuwepo na wale waliotuleta na wao walianza kuwepo, halafu wale walioleta nao walianza kuwepo, na wale walioleta hawa walioanza kuwepo nao walianza kuwepo, nao wakaanza kuwepo, na wale wengine wakaanza kuwepo bila ya kuwepo aliyewasababisha hawa watu wawepo. Kwa hiyo sifa hii ya utangu wa Mwenyezi Mungu inatugomea sisi kusema kwamba vitu vilitokea tu bila ya kuwepo yule aliyesababisha hivyo vitu viweze kutokea. Falau tasalsala alwujudu ila ghairi nihaya, kama uwepo utakuwa ni wenye kuendelea bila ya kuwa na ukomo wowote, lajtamaa fil azali wujudu shay'in ma'a adamihi, basi kungekutana katika ule uzamani wa tangu na tangu, kungekutana uwepo wa kitu pamoja na kutokuwepo kwa kitu, kama tulivyotangulia kusema. Haiwezekani kitu kiwe kipo halafu hicho hicho kitu ambacho kipo kiwe hakipo. Moja katika hizi sifa mbili lazima imshinde mwenzake au mwingine. Tukisema kitu fulani kipo, kinyume chake hakipo, na tukisema kitu fulani hakipo, kinyume chake kipo. Lakini haiwezekani vinyume vyote viwili viwepo kwa wakati mmoja. Lazima kuna kimoja ambacho kinatakiwa kisimame kwenye nafasi yake, halafu kingine kiondoke pale ambapo si katika nafasi yake. Kwa hiyo haiwezekani kuwepo kwa kitu fulani na kutokuwepo kwa kitu fulani. Haiwezekani kitu fulani kiwe kilitangulia kuwepo halafu hicho hicho kilichotangulia kuwepo kiwe kimetanguliwa kuwepo. Jambo hili ni mustahil, ni jambo ambalo haliwezekani. Fa idhan at-tasalsul mustahil. Kwa hivyo tunarudi pale kusema kwamba mrorongo au cheni kumuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo haliwezekani. Mwenyezi Mungu hana cheni kama ambavyo tulivyokuwa na cheni sisi binadamu. Yaani Mwenyezi Mungu namna alivyo yeye ni alqidamu, ni mwenye sifa ya kuwepo bila ya kuumbwa. Uwepo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uwepo ambao hautegemei uumbaji. Kwa hiyo hatusemi Mungu aliumbwa, bali tunasema Mwenyezi Mungu kavitangulia viumbe vyote kuwepo. Wa idha istahala ad-dawru wat-tasalsul thubita al-qidam, na unapokuwa hauwezekani ule mzunguko na mfululizo, basi hapo ndipo ambapo tunakwenda kuthibitisha ule uasili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allahi yasir. Hivi binadamu hawaoni jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anavolianzisha tunda, thumma yu'idu, kisha analinyausha. Hivi watu hawaoni hata maua haya namna yanavyoanza? Kanaanza kaua kakiwa ni kamche kadogo sana, mwisho wa siku kanaanza kutoatoa matawi, halafu baada ya kutoa matawi kanaanza kuzalisha maua, Halafu baada ya kuzalisha maua, yale maua ndani yake kunatoka tunda, halafu mwisho wa siku lile tunda linanyauka, au lile ua kwa ujumla wake ambalo linazalisha tunda linanyauka. Hivi hawaoni kwamba hayo yote yamefanywa na nani? Inna fi dhalika ala Allahi yasir, hakika yote haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo mepesi mepesi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye katuumba sisi, akatuweka katika huu ulimwengu, na hakuna yeyote ambaye aliwahi kutokea akajisifia kwa sifa hii ya kuwa yeye ndiye aliyeumba ulimwengu na vile vitu vyote vilivyomo katika ulimwengu, isipokuwa mwenye sifa hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda ambao mwenye sifa hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunathibitisha kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayo sifa ya utangu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anasema wallahu khalaqakum wama taf'alun au wama ta'malun, Mwenyezi Mungu yeye ndiye kakuumbeni na yale yote mnayoyatenda Mwenyezi Mungu kayaumba. Mungu ndo kakuumba wewe na zile hatua ulizotoka ulizopiga kutoka nyumbani kwako kuja hapa katika kituo cha dua kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kaziumba hizo hatua. Na hapa utakapoketi ukaanza kuitikia amina, Mwenyezi Mungu kaiumba hiyo amina. Na baada ya kuitikia amina, ukiondoka kurejea nyumbani kwako, kile kitendo cha kutembea kutoka hapa kwenda nyumbani kwako Mwenyezi Mungu kakiumba. Yaani ujione kwamba wewe siye unayefanya hayo, bali yupo ambaye anachochea uweze kuyafanya hayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tumezungumzia sifa ya utangu wa Mwenyezi Mungu. Kesho panapo majaliwa ya Allah, kama tutakutana hapa, tutazungumzia sifa nyingine tofauti na hii. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.